Lakini Thread pia natumia Kibonge wa Yesu.
Hatari sana.
Tukienda kule YouTube Kibonge wa Yesu. Kule YouTube kitu unatakiwa kukifanya, usisahau kusubscribe na kuturn notification ili uwe unapata updates mbalimbali za nyimbo ambazo zinakuja. Lakini pia Facebook ninayo Facebook page inaitwa Kibonge wa Yesu Family, lakini pia na Facebook account inaitwa Kibonge wa Yesu. Kwa hiyo huko kote tupatane kwa jina moja tu, Kibonge wa Yesu. Ninaamini utabarikiwa sana.
Unajua nilikuwa na tafakari, yani kote huko hamna shida. Umeshaingia kwenye thread rafiki yangu.
Yeah.
Mapema tu yani.
Mapema kabisa.
Da, Kibonge uko faster sana. Okay, na umekuwa uko active sana mitandaoni mpaka watu wakawa wengi wanajua, huyu jamaa bando lake, vipi bana? Maana hapa hivi tunavyoongea dakika chache zijazo watu wataelewa uko mtandaoni.
Kwamba ashaposti.
Wala. Lakini labda tuzungumze kwa ujumla, mwimbaji kuposti vitu vyake na kuhakikisha anatoa taarifa ni jambo la msingi, manake kuna wengine nimeongea nao wamekuwa na mwingine anakuambia mimi mitandao bwana.
Unajua kuna namna vile maono yanatofautiana na kama nilivyosema hapo awali kwamba music kwangu ni huduma, lakini pia ni kazi ambayo inanifanya naishi na namtukuza Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo lazima nikitangaze kitu cha Mungu kifike mbali, kiwafikie watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo nisipo share, nisipo posti, nani ataona?
Hapo inakuwa ngumu.
Kwamba watakifata nyumbani sio rahisi. Kwa hiyo lazima ni kama ni wimbo nimerekodi basi niutoe, na kama ni kuutoa hautaenda pahali bila kuja hapa kwenye television kufanya interview kama hivi.
Ni kweli kabisa. Ndio. Yeah, ni kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo lazima nijitume.
Yeah. Yes.
Lazima kitu ambacho nakipenda niendelee kukipambania, na Mungu anagusa pale penye juhudi, penye mtu kujituma, ndipo naye anaweka mkono wake, vitu vinaenda vizuri kabisa.
Okay. We mchungaji wako anakusupport hiki unachokifanya?
Yeah, anasupport.
Mchungaji wako.
Yes.
Okay.
Naam.
Na church unakoabudu, mchungaji ana desturi ya kuwahendo wapigaji wa vyombo na waimbaji?
Naam. Yeah, sisi kanisani kwetu wanajaliwa sana. Sana, yes, yeah.
Hamna malalamiko yoyote?
Sijawahi kusikia.
Okay.
Naam.
Nakutana na malalamiko wapigaji kama kuna namna ambavyo wana kitu ndani, wanakosa pa kutapikia nyongo. Kama vile yani kuna vitu wanakosa kwenye machachi yao. Hii hujawahi kuisikia?
Naisikia.
Kama wanasaulika hivi.
Kama wanasaulika nitakiwa wasisaulike, kwa sababu wapigaji pia ni watumishi.
Oh yes.
Unajua kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa umuhimu wa wapiga vyombo makanisani au kwenye huduma, hawezi mdharau mtu.
Oh yes.
Nilisema hapo awali kwamba sisi tu viungo katika Kristo, tunategemeana.
Ndio.
Kwa hiyo mwimbaji hawezi imba bila mpiga muziki. Mpiga muziki naye hawezi piga peke yake bila mwimbaji.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hii tunategemeana.
Tunategemeana aise. Okay.
Ili mchungaji aje kuhubiri vizuri, lazima waimbaji na wapigaji wao wameshalainisha wingu. Yeye akija hapati shida. Kwa hiyo lazima tuthaminiane. Mpigaji wa vyombo ni mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kibo Melodies imekujaje?
Kibo Melodies ilikuwa kama logo tu au kama hashtag yangu.
Oh yeah.
Nilipata mwaka 2018.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa narekodi wimbo unaitwa Mungu Anakuona.
Ehe.
Mwishoni nikajikuta nimesema Kibo Melodies.
Ah.
Nimesema Melodies wakati hata sijui maana ya Melodies.
Eh. Du, yani ilitoka tu yani.
Ilitoka tu, kwa nikaja kufuatilia, nikajua.
Bwana.